Yesu Kristo. Pointi ya pili anasema yatafakari maneno yake mchana na usiku. Sasa naonyesha mbinu za ukuaji. Anasema yatafakari. Pointi ya pili ile hapo. Tafakari neno la Mungu usiku. Jamani, jamani, jamani. Haya ni maagizo ya Mungu, sio ya kwangu. Maagizo ya Mungu kwa nani? Kwa Joshua. Wote mnajua nyinyi mkiugua mnaenda kwa daktari anakuambia kunywa dawa mchana na usiku. Huwa tunaacha maagizo ya daktari, tunapenda ya Mungu hatutaki. Anampa maagizo, unataka ukue, upone, usiku na mchana tafakari neno. Sisi tunaenda kinyume, tunatafakari matatizo. Yaani umekaa unatafakari shida. Anasema tafakari neno usiku na mchana, wewe unatafakari matatizo. Sasa tuko kwenye Bible study, siruki neno hata moja. Anaposema tafakari, hili neno la msingi sana kwenye kukua. Hii meditation ni la muhimu sana hili neno. Hili linatumika na watu wote, sio wengi. Ukiangalia wale wanayefanyaga nini wale wanaitwaje? Yoga. Yoga wanafanya meditation. Meditation wanafikia hata hatua ya kuruka. Meditation is powerful tools. Hata watu wa duniani wanafundishaga. Pata muda wa meditation. Unatafakari neno. Tafuta muda wa vipindi vya meditation. Yaani ndio vipindi vinavyo. Sasa ukiongelea kwa level kuna muda wa kuomba, lakini hivi ni vipindi vya ukuaji. Unataka kukua, pata muda wa meditation. Tafuta mstari mmoja, tafuta neno moja. Unalitafuna hilo neno. Sio kusoma. Naomba mnielewe, sio kusoma. Hajasema lisome usiku na mchana. Hajasema hivyo. Amesema tafakari, fanya meditation. Unajua watu wananiulizaga siku zote yale masomo naye natoa Jumapili, napata maswali kwa watu wengi. Huu mstari umeuonaje? Ule mstari unaonekana kwa meditation. Yaani kuna verse unaiona, ukiisoma utaielewa, ukimeditate utaielewa. Ukipata muda half an hour, oh, dakika 10 unaumete mstari mmoja. Unaanza unanipata, unaukuza, unauelewa. Umetulia tu, unaweza kuwa uko kimya tu. Lakini una meditate mstari mpaka roho unaanza kama unaandika, unaandika, unaelewa ile neno na mwanga, unaelewa. Na kama neno likijaa unaanza kupata connection ya verse. Unakuja na mstari fulani, uko sehemu fulani, uko sehemu fulani, unautafuta. Unashangaa yani mwenye lazima utakuwa. Sio kusoma. Kusoma lazima, lakini kufanyaje? Wengi wanasoma hawafanyi meditation. Ndio maana ukimuuliza jana ulisoma nini hakumbuki. Kwa sababu alisoma, hakufanya. Huwezi ukafanya meditation ukasahau. Hivi nawaambia mambo magumu au mnanielewa? Si mnaelewa mimea inapokuwa inahitaji mwanga, si ndio? Ndio hichi hichi. Sasa nimewaonyesha tu kile pale, tunaongelea habari ya neno kama mwanga. Sasa kwa hiyo lazima ufanye meditation, kutafakari. Unachukua mstari mmoja unauvunja vunja ndani yako. Kiingereza kingine kigumu kinasema pondering. Si mnafahamu Maria, mama Maria alipotembelewa akaambiwa utapata mtoto na nini? Jambo lilikuwa gumu sana. Biblia inasema akayaweka maneno yale moyoni. Kiswahili tu imesema ameyaweka. Kiingereza inasema pondering. Kiingereza inasema akayaweka, akaponda, manake akameditate ili jambo litakuwaje. Akaanza kuvunja vunja ule ujumbe alioletewa na malaika. Ukilivunja hilo neno mpaka linafanyika mwili. Unaanza kupata, ukishavunja vunja neno ndio unapata ideas zinakuja. Kuna mawazo yanakuja, unaanza kufikiri tofauti na watu wengine. Haiji hivi hivi kwa kuombewa. Hiyo hizi level haziji kwa kuombewa. Zinakuja kwa meditation. Unaanza kuwaza tofauti na watu. Mungu anakutupia ideas ambazo wengine hawana. Ni kwa meditation. Mariamu ni Marko ngapi ile? Mariamu akaliweka neno, Kiingereza Kiswahili imekaa tu akaliweka. Kiingereza sema he She pondering, akaponda, akavunja vunja lile neno, akakaa na analitafakari litakuwaje kwaje, akawaza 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 mpaka kitu kikawezekana. Hii imenisaidia binafsi, imenisaidia sana. Kuna level ukifika huwezi omba. Mimi sasa hivi naomba, inategemea ni hali gani, lakini napenda sana meditation. Nikiamka lazima na napenda kukaa. Tena nakaa chini kabisa, nikisoma somo la siku hiyo nakaa na nitafakari. Utaona verse ambayo anasoma mtu kila siku, wewe utaona kwa jicho la tofauti. Ni meditation. Na utakuwa, upende usipende, utakuwa tu, roho yako itakuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo fanya meditation, pondering level ya juu. Meditation ndio hivyo hivyo. Maneno ya Kiingereza ametumia meditation au pondering. Kwa anamwambia tafakari neno la Mungu usiku na mchana. Ukitafakari matatizo utaota, utaamka nayo. Kwa hiyo unatafakari shida, tafakari solution. Neno la Mungu limesema hivi, inawezekanaje? Unalitafakari lile, utaamka na jibu. Lazima roho yako itakuwa, lazima lazima itakuwa. Namba 3, akamwambia, narudi pale kwenye ule mstari, akasema pale, amesema yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa, kuangalia kutenda, kuangalia kutenda. Haya, tuje pointi ya 3. Anasema kuangalia neno, kuangalia. Jifunze kuangalia neno linasemaje juu ya hali yako. Maana yake nini? Unapitia hali fulani, unaangalia hivi neno linasemaje? Hivi neno linasemaje juu ya hili jambo? Neno linasemaje juu ya kusamehe? Kuangalia neno linasemaje juu ya hili hali. Siku hizi tuna simu hizi, unaweza ukagoogle chochote unachotaka. Ukaweka, unapitia hali fulani ukatafuta Bible verse about forgiveness, Bible verse about investment, Bible verse. Kwa hiyo utazipata, alafu unaangalia hivi hivi linasemaje, neno linasemaje juu ya hili. Kuangalia. Jifunze kuangalia neno linasemaje juu ya hali mbalimbali za maisha yako. Unaangalia neno linasemaje kwako binafsi. Unaangalia neno linasemaje juu ya uchumi. Unaangalia neno linasemaje juu ya marafiki. Yapo, ipo mistari ipo ya kutosha. Neno linasemaje juu ya mafanikio? Neno linasemaje juu ya kusamehe? Neno linasemaje juu ya kutunza mwili? Sasa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu. Hekalu ni kama nini? Pale kanisani tuna hekalu, wanaekaga ekaristi inakaa pale. Hivi ukienda pale unaweza ukatukana? Hapana. Kwa hiyo kumbe hekalu, mwili wangu ni hekalu. Kwa hiyo mimi naeleka, mbona nikienda pale natoa heshima? Kwa hiyo kumbe mwili naye niupe heshima. Utazini kweli ukiwaza hivyo? Sasa wewe si kama naelewa. Unaangalia neno linasemaje juu yako, juu ya hali zako. Ukiona hivyo huwezi kuchezea chezea. Wewe nimetoa mfano tu wa mwili, lakini unaangalia maeneo mbalimbali. Neno linasemaje juu ya kusoma kwa wanafunzi? Shika sana elimu, usimwache aende. Sawa. Neno linasema hivi, umeangalia limesema. Baada ya kuangalia unaenda hatua ya 4, kutenda sawa sawa na neno linavyosema. Hapo sasa ndio kasheshe. Na ndio shida ipo kubwa kwa Wakatoliki wenzangu. Shida ipo kubwa, kwa nini watu hawakui kiroho? Sijui kama hata hizo hatua wanazifanya, lakini kutenda. Sasa ngoja nirudie, sorry, ili msije mkaseme Kanuti anaongea mambo yake. Anasema pate kuangalia, kutenda sawa sawa na maneno. Ili neno nasemaje? Yote yaliyoamriwa humo. Humo wapi? Kwenye Biblia. Kwa hiyo umeangalia neno linasema usizini, unatenda sawa sawa na neno lilivyosema. Neno linasema uwe na bidii, chuki haitakiwi. Neno limesemaje? Toa zaka kamili. Neno linasemaje? Apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Tenda sawa sawa na neno lilivyosema. Wengi si watendaji wa neno. Wengi, na ndio maana sikatai watu wanasema Wakatoliki wanajua neno. Anaweza kuwa ni kweli, lakini si watendaji.
Sio watendaji wa neno. Wanaishia kusikia tu na kujaza notes, lakini hawatendi. Kwa dada, unapoandika hivi, ukimaliza sijali, ni nzuri wala hii ni nzuri sana. Unaweka notes, ukitoka unaenda kufanyaje? Kusoma, alafu unatenda. Zikijaa tu hata itakusaidia. Mzee, sawa bana? Kwa hiyo bwana, hii haitakusaidia kujaza notes. Ukishaona neno linasema jambo fulani, fanyaje? Tenda. Nikawaambia mmeenda mmefundishwa habari ya ufugaji wa kuku. Huishi darasani tu umefundishwa ufugaji wa kuku. Ili ukija haya umefundishwa ufugaji wa kuku, unachukua mayai, unaweka si mwanga, si lazima mnaweka taa zile, si ndio? Ndio mwanga huo. Si ndio kwenye kuku wanaofuga kuku jamani? Unaweka mwanga, si unaweka nini? Sasa umefundishwa darasani kama hivi. Alafu ukaweka notice ukaenda zako kulala. Kuna kitu kitatokea? Ndio hivyo hivyo. Toka tumesoma hapa, tumeongea fitina, tumeongea sijui nini. Baada hapo unasema, neno unasema hivi, nimeangalia, natenda. Neno nasemaje juu ya sadaka? Apandacho mtu ndicho avunacho. Kwa hiyo nikitoa 5,000 napata 5,000. Nikitoa 2,000 nitakuwa napata 2,000. Nikitoa 1,000 nitapata 1,000. Mimi natoa 10,000 ili nipate nyingi. Toa zaka kamili. Anasema Hagai 1:10, sio? Anasema mmepanda kidogo mkavuna kidogo. Anasema mmeniibia zaka, si ndio? Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha, si ndio? Na sio, anasema kwa sababu hiyo mmepanda, mlitegemea nini mkapata kidogo, mmepanda nini kwa sababu naweka kwenye mfuko ulio toboka. Toboka. Kwa narudi nyuma, kosa la mfuko ulio toboka, kumbe ni huku. Sasa sisi yanakuja matatizo, sisi tunatafuta tu adui kwamba nimelogwa. Yaani uangalii kwamba unatenda neno. Kwa hiyo kama tutaishia kusoma hata hapa hivi, wala tutaona utofauti. Hautaona ukuaji. Hivyo hivyo unavyootesha mmea wako. Neno nasemaje juu ya ukarimu? Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kiasi cha kujaa na kushindiliwa na kufanya hivyo. Kwa hiyo nataka nipate, niwe mkarimu, nitapata. Msamaha tumeshasema. Nasemaje juu ya msamehe? Samehe 7 mara 70. Naenda kutenda kwa faida yako. Upendo. Upendo ukishasema hivi inakuja waraka wa kwanza wa Korinto wa kwanza sura ya 13. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari. Upendo haujivuni. Upendo, si ndio? Naanza kutenda, amesema hivi natenda. Utakuwa tu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Joshua, ukishaweza kufanya haya mambo manne, ndipo utakapo ifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi. Sasa wengi wanaishiaga huko nyuma. Kule hawasemi zile nne, wanasema Baba umesema nitastawi sana, nitafanikiwa. Hii neno ndipo, si mnajua jamani? Ndipo ni connector, ina connect A na B. Ndipo, si ndio? Kwa hiyo yakifanyika yale mengine yote, ndipo neno lisitoke kinywani. 2, tafakari usiku na mchana. 3, kuangalia. 4, kutenda. Ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi. Anaposema kufanikisha njia yako, ndio ile ile aliposema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Utafanikisha njia zako, utafanikisha mambo yako unayofanya, sababu una mwanga. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mafanikio yako, kwa hiyo mafanikio yako wazi wazi kabisa. Mbinu za kukua kiroho ziko wazi. Niliwaambia siku ile, hakuna kukua kiroho kwa kuombewa, hakuna. Kama unajua hivyo, kauombee mbegu yako ikue. Wewe si unajua kuomba? Chukua mbegu ya mahindi, anza kuiombea. Funga novena na sali sala zote, iombee mbegu ifanyeje? Baba, katika jina la Yesu, sali novena, sali mafungo ya uchungu, sali novena, sali ombea usiku kucha, mkesha, funga siku 7, mbegu iote kama itaota. Mbegu inahitaji mambo matano, 6. Mwanga ni la muhimu. Ikiwepo mwanga itakuwa hata usipoomba. Yakiwepo yale 6, wala hitaji maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiwa na mwanga Udongo, una maji, una mbolea, una uhitaji maombi yote itaota. Sababu umefuata nini? Kanuni. Na wewe usije ukadhani utakuwa kwa kuombewa na mtu, haipo. Utaendelea kuwa mchanga. Utakuwa ukutane na tatizo ulikabili kutokana na neno linavyosema. Utakuwa ukishajifunza, kumbe inakuwa hivi. Na Mungu anaona wewe umekomaa, unaenda grade 2, linakuja tatizo lingine. Ulalamiki kama watoto. Niliwaambia siku watoto wanalia, wewe ulii. Sasa tatizo tunasoma masomo magumu sana ambayo lazima yatatokea. Yaani ili tuone umefaulu hili neno lazima utapata changamoto. Sikuombei, ni lazima ili ufaulu. Tumsifu Yesu Kristo. Fanya hivi kwa miezi 6 uone. Kama hutafanikiwa na kustawi sana, Biblia itakuwa ni uongo. Na Biblia haijawahi kuwa uongo. Mungu hawezi kumwambia Joshua maneno ya uongo. Hawezi. Na ukisoma huyu Joshua alifanikiwa kweli, walipoenda kupeleleza nchi, huyu peke yake ndio alileta ripoti nzuri. Alishalisoma neno, alielewa. Wakati wengine wanasema wale maadui watatuua, tumewaona kama majitu, sisi tukajiona kama panzi. Wao wakasema no, wale ni chakula kwetu, wasipokuwepo sisi hatuna chakula. Wanawaza tofauti. Kwa nini? Wana mwanga, wana neno. Wakati tunasema hali ya uchumi ni ngumu, kuna watu wanatajirika hapa. Wakati tunasema corona, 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 kuna watu wakavindua vitu, wakavumbua vitu, mambo ya Zoom, mambo ya nini wakavumbua. Watu wanalia, wengine wanapata hela. Ni wewe tu unawazaje? Ukiwa na neno la Mungu hamna kulalamika. Kila kitu ni nini? Fursa. Mungu aleti akuue, aleti kitu kikuue, analeta, anajua mwanangu ana neno la kutosha. Kwangu kuna hekima zote. Nitamwachilia hekima. Anaanza kutatua tatizo. Ukilia hamna shida. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe huyu Joshua alifanikiwa huyu mpaka mwisho. Hawa wawili peke yake ndio walirithi nchi. Wengine watu walikufia jangwani. Mungu alichomwambia alikiishi. Kwa hiyo mbinu za kukua ziko wazi. Kama utafanikiwa Mungu atakuwa Mungu. Nimesoma kwa tafsiri, sorry, nimetafuta, kuna tafsiri moja iko kwenye simu yangu inasema The Message. Kuna Amplified, kuna The Message, kuna King James Version, kuna New International Bible, ziko vingi. Sasa The Message tunamalizia inasema hivi: don't get off track, either left or right. Ile ule mstari anasema, ilikuwa unaanzaje ile? Joshua 1:8 tunasemaje? Maneno haya yasitoke kinywani mwako. Don't get off track either left or right, so as to make sure you get to where you are going. Anasema usiende kushoto wala kulia ili upate kufika mahali unapokwenda. Hiyo ndio njia. And don't for a minute let this book of Revelation be out of mind. Usikubali hata dakika moja hili neno litoke kwenye ufahamu wako. Hata dakika moja. Ponder. Umeona? Ndio ile pondering. Ponder it. Ponder and meditate on it. Pondering, vunja vunja, litafakari hilo neno. Day and night. Making sure you practice everything written in it. Hakikisha unaliwekea kwenye matendo kila kilichoandikwa. Then you will get where you are going. Then you will succeed. Kwa hiyo utafika unapokwenda, ndipo utakapofanikiwa. Simple. Neno la Mungu linaweza kujenga na kukukuza. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 32 tunamalizia. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Neno la Mungu linaweza kujenga. Maana yake linaweza kusababisha ukafanyaje? Ukakua. The Message anasema hivi: now I'm turning you over to God, our marvelous God, whose gracious words can make you into what he wants you to be and give you everything you could possibly need. Linaweza likakupa kitu chochote unachokihitaji. Wangapi wanajua hivyo? Watu hawajui. Hawajui kwamba neno linaweza likakupa. Fanya meditation, omba, kuna mambo utayapata ambayo wengine hawana. Sio kwa kuombewa, kwa meditate. Kwa hiyo mti utakuwa, Wewe mtu ukinyimwa neno, umenyimwa kitu kikubwa sana maishani. Ukinyimwa neno, umenyimwa kitu kikubwa sana. Watu hawajui, ila shetani anajua. Ndio maana amewafanya wawe busy. Na kwa Katoliki mimi nadhani ameshindwa kusoma neno kabisa. Hapo ratiba kusoma neno haipo. Kwanza Biblia yenyewe hamna. Sasa jamani, au naongea mambo yangu, si tumeona mwanga. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Sio mimi, amesema huyu. Sasa mtu hana huo mwanga, atafika mahali? Hawezi fika. Sio mimi nimesema, neno. Shetani anajua neno huna. Na angalieni walivyobishana na Yesu, walikuwa wanabishania nini? Neno. Neno lilikuwa limejaa kwa Yesu na shetani alikuwa na neno. Anamwambia imeandikwa, imeandikwa mara nne. Geuza mawe yao yawe mikate. Ananukuu mstari. Yesu akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akanukuu Zaburi ya 91. Shetani akanukuu Zaburi, akamwambia imeandikwa, jitupe chini, nitatuma malaika zako kwa Yesu akamwambia usimjaribu. Imeandikwa usimjaribu. Sasa wewe huna neno, utabishana neno? Na anasema lisitoke kinywani mwako. Unaona unapobishania neno lipo kichwani. Hasemi sijui mstari umeandikwa wapi. Hajasema hivyo Yesu, naye analitoa. Kwa hiyo lipo limejaa. Biblia inasema alipoona ameshuka akamwacha kidogo. Akamwacha, inasema akamwacha kwa kitambo. Kwa maana yake siku nyingine atamrudia kwa mistari mingine. Lakini Yesu alishinda. Si ndio jamani? Kwa kupitia nini? Na shetani, kwa waliosoma kile kitabu cha Uhuru wa Kuchagua, nimeeleza namna shetani anavyogeuza maneno. Anamwambia Eva, anamwambia Eva, anamwambia imeandikwa, ametuambia tusile matunda ya mti wa mjuzi, tukila tutakufa. Shetani akamwambia hamtakufa hakika. Anajua siku mtakapokula mtafanana naye. Na Yesu alishawaambia kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo tayari walikuwa wanafanana na Mungu, analigeuza. Kwa hiyo anakuletea kitu ili ukione, hichi ni kizuri. Anakipamba hivi. Unaona kumbe napotezaga muda bana. Unajaribu kwa hiyo. Sorry. Kwa hiyo huna mwanga, unaenda na maji. Kwa hiyo tenga muda wako binafsi kwa kusoma neno la Mungu kila siku. Pamoja na ubizi wa kuhubiri, nasemaga siku zote, pamoja na nini? Nasoma neno kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya kufundisha. Na huwa tuna ratiba ya mwaka mzima na print. That's this time mwaka huu mimi ndo nimeanza kutumia ile shajara. Ile ya nani ile shajara ile ya padri nani ule? Nani ule? Kesi. Naitumia ile ya kesi. Kwa nasoma somo la kwanza, nasoma na Injili kila siku. Na meditate mimi mwenyewe, alafu nasoma na ile tafakari. Kwa ajili yangu, si kwa ajili ya kuja kufundisha. Nisipokula nitakuwa na kwashakoo. Kwa hiyo nitakuja kuwafundisha stori zangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo huna chakula utadumaa. Ule mti ukikosa mwanga unaanza kufa. Si ndio? Lazima mwanga uwepo. Kwa hiyo lazima utatoboa, hata kama ni unaoteshea ndani. Ndio maana unaona zile tunatumia greenhouse zile na mwanga, si ndio? Ndio maana unatoboa unapata mwanga, matundu yale yanaingiza mwanga ili mti ukue. Kwa hiyo tunahitaji tenga muda binafsi wa kusoma. Unaweza kuwa na ratiba ya kusoma kuanzia, labda niliwaambiaga hii mwanzo, nimeiandika tu leo. Unaweza kuanzia nyaraka za Paulo, ni rahisi. Nasema acha ndio nilianzaga mimi hivi. Nilianzaga na Waefeso, Wagalatia, ni rahisi kueleweka. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemon. Usome mambo, unaanza vile vidogo vidogo, alafu unaandika. Unasema rahisi. Hata mistari mitano kila kwenye paragraph unaishia hapo. Kesho unaendelea tena. Kesho unaendelea tena. Kesho unaendelea tena, unatafakari. Alafu kuna Biblia zingine zina reference pembeni, si ndio? Mfano mstari mmoja unakuta reference nyingine, unaenda kusoma na hiyo. Taratibu unakuwa, taratibu kama unavyoukuza mti wako ndivyo utakavyokuwa. Au unaweza kuanza Injili. Hii ni rahisi, ni story, habari. Yesu akaenda Kapernaumu akakutana na mama, ni habari inaeleweka.
Unaisoma unaitafakari, au Agano la Kale au shajara kama anavyofanya. Usifanye kitu chochote, hata kufungua simu asubuhi kabla kusoma neno. Hiyo utaratibu umenisaidia sana. Siwezi washa simu yoyote asubuhi kabla sijasoma neno. Kama nimedamka asubuhi, kwa mfano kuna juzi nilikuwa namsindikiza mtoto fulani stendi, kwa hiyo nikasahau, nikambeba shajara langu. Nikampeleka stendi, nikafika nyumbani ofisini, nikafungua kwanza shajara na nini ndio nianze kazi. Ukiweka inakuwa kama utaratibu, kama kula tu. Wewe sasa hivi ukienda utasahau kula kweli? Utapiga msosi kwanza, na unajua hivyo ni ratiba, iweke ratiba. Sisi tunataka kukua. Kwa hiyo fuata zile hatua nne. Neno lisitoke kinywani, halitatoka kinywani kabla hujalijua, litafakari kwanza. Kariri, usiogope, andika tu mstari, uweke, utafakari. Na mstari mingi kichwani, na ukianza kuomba inakuja kwa sababu niliiweka kichwani. Kwa hiyo likija tatizo unatamka neno, unatamka ule mstari, unatamka ule mstari. Meditate kama Mama Maria, linakuja, Mungu anakupa mafunuo makubwa, utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akajiuliza litakuwaje neno hili? Akakaa, lakini akaliweka moyoni, akaendelea kuliponda. Mungu amekuambia, amekusemesha jambo kubwa, litakuwaje? Litafakari hili jambo, livunje vunje, livunje vunje, litafakari kwa muda, tenda kilichoandikwa, uone kama utafanikiwa na Mungu ataongoza njia zako. Tumsifu Yesu Kristo.